Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa kurugenzi wa utu wa mwanadamu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Dr. Camillus Kasala, ambaye pia ni mkuu wa idara ya haki, amani na uadilifu wa uumbaji, wakati akiendesha tafakari juu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira iliyofanyika katika kituo cha vijana Mbeya mjini.
Kwa hiyo tutakuwa hapa siku mbili kuanzia leo na kesho. Tutatafakari utunzaji wa mazingira kwa kuangalia kiimani kupitia waraka wa Papa Francis, kwa kuangalia kitaaluma kupitia sera na sheria za nchi, na vile vile kwa kuangalia kiutume, kwa maana ya kwamba halmashauri ya walei ina kamati ndogo ya haki, amani na usalama, na nimejaribu kuonyesha kwamba kama kuna matatizo ya usalama dunia hii leo, sababu ya kwanza ni magomvi yetu katika masuala ya mazingira. Watu wanagombana katika ardhi, watu wanagombana katika misitu, watu wanagombana katika nishati, watu wanagombana katika kilimo, katika ufugaji. Yote hii ni kwa sababu ya mazingira. Watu wanagombana kuhusu usafi.
Ametoa mwaliko kwa familia ya Mungu kujitegemeza katika mipango na miradi inayohusu utunzaji na uhifadhi wa mazingira, akiwasihi kuendelea kuitunza nyumba ya wote kadiri ya waraka wa Baba Mtakatifu Francisco wa Laudato Si.
Tutunze mazingira ili nasi yatutunze. Mazingira yakiharibika, tutagombana, tutakuwa na vita, kwa sababu hatuna mahali pengine tunapoishi. Tukigombana kuhusu mazingira, watakaoumia ni wale ambao hawana fursa, ni maskini na kadhalika. Tutakuwa tumeenda kinyume cha wito wa Papa Francis kwamba hii ni nyumba yetu wote pamoja, tuko familia ya Mungu Baba mmoja. Kwa hiyo hii nyumba tuitunze ili tutunze, tushirikiane, kila mmoja atumie kiasi kile ambacho anachohitaji, sio kiasi anachotaka wala kiasi anachotamani.
Kwa upande wake, mlezi wa idara ya haki, amani na uadilifu wa uumbaji Jimbo Kuu la Mbeya, Padri Furaha Ntasamaye, ametoa mwaliko wa kila mmoja kupitia karama aliyopewa na Mwenyezi Mungu kuweka jitihada katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Watu mbalimbali, moja moja, taasisi, makampuni, mashirika na kadhalika, kuwekeza katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu hii ni nyumba yetu sisi sote. Haijali wewe ni Mkristo, haijali wewe ni Muislamu, haijali wewe ni mpagani, haijali wewe ni mtu wa namna gani, ni nyumba yetu sisi sote.
Mkurugenzi wa haki, amani na uadilifu wa uumbaji Jimbo Kuu la Mbeya, Sabinus Malima, pamoja na afisa misitu halmashauri ya jiji la Mbeya, Naomi Ndelwa, kwa nyakati tofauti wakizungumza na Tumaini TV, wamezungumzia kuhusu tafakari hiyo.
Mimi nimekuja hapa mwaka 1981. Hali ya Mbeya ilikuwa ni tofauti kabisa. Mlima Loleza ulikuwa huonekani mara kwa mara, kila mara ulikuwa umefunikwa na mawingu. Vijito vingi sana hapa Mbeya vilikuwa na maji, lakini leo hii mlima Loleza ukiona umefunikwa na wingu, basi tunaitana kwenda kushangaa. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mchezo wa binadamu wa kuharibu mazingira.
Kwa upande wetu sisi kama serikali tumefurahia kwa sababu tumeona namna gani hata taasisi za dini zinatusaidia au zinachangia kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira.